Nchini Tanzania ni kuhusiana na hotuba ambayo imetolewa jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ametaja dira vipaumbele vya serikali yake ya awamu ya sita, ambapo vipaumbele hivyo vimejikita katika kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazokabili wananchi, huku pia akieleza kwamba mwendo ni ule ule. Mheshimiwa Rais Samia amesema kuwa kutokana na dunia kukumbwa na janga la corona, Tanzania nayo imeathirika kwa kushuka kwa kiwango cha uchumi kutoka wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 4.7. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Jambo la kwanza na la muhimu kabisa tutakalolipa kipaumbele kwenye miaka hii mitano ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu. Tumesimamia ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka. Tumedhibiti mfumko wa bei kwa wastani wa asilimia 4.4 na kupunguza umaskini hadi kufikia asilimia 26.6. Ni wazi kuwa jitihada zaidi zinahitajika ili kukuza uchumi na kupambana na umaskini nchini. Lakini kutokana na dunia kukumbwa na janga la korona, kiuhalisia takwimu zinaonyesha kwamba chumi nyingi duniani zimeshuka. Tanzania nayo imeathirika kwa kushuka kwa kiwango cha uchumi kutoka wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 4.7. Hii inamaanisha kwamba katika miaka 5 ijayo tunahitajika uwekezaji mkubwa sana katika sekta za uzalishaji na zinazotoa ajira kwa wingi. Hatua maksusi tutakazozichukua katika kukuza uwekezaji ni pamoja na kufanya marekebisho kadhaa katika sera, sheria na kanuni zetu na kuondoa vifungu vitakavyobainika kusababisha vikwazo katika kukuza uwekezaji. Tutaendelea kuboresha sera zetu za uchumi wa jumla pamoja na sera za fedha na kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfumko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Hatutokuwa tayari kuvumilia uvivu, uzembe, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma au fedha za umma.
Aidha pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa katika kulinda uhuru wa kidemokrasia anakusudia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa nchini Tanzania.
Pamoja na kuendelea kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu pamoja na vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, naomba niseme kuwa hakuna uhuru wa kidemokrasia usiolindwa na kusimamiwa na sheria, taratibu na kanuni. Hivyo basi, pamoja na demokrasia na uhuru wa watu, ni waombe wa Tanzania tujidhatiti kufanya shughuli zetu tukizingatia masharti ya sheria za nchi. Hapa vile vile katika kulinda uhuru wa kidemokrasia na kusudia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Tanzania ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu.
Rais Samia amesema kuwa serikali itaendelea kulilea shirika la ndege kimkakati ili liweze kujiendesha kwa ufanisi. Kwa sasa shirika hilo linasomeka kama shirika lisilo na thamani kutokana na madeni.
Kuhusu usafiri wa anga, tutaendelea na viwanja vya ndege, utanuzi wa viwanja vya ndege mikoani na kujenga kiwanja kipya cha kimataifa cha Msalato hapa makao makuu Dodoma. Aidha, tutaendelea kuilea au kulilea shirika letu la ndege ATCL kimkakati. Nimesema tutaendelea kulilea shirika letu la ndege kimkakati ili liweze kujiendesha kwa ufanisi. Na ninaposema kimkakati ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kutoa unafuu wa madeni na baadhi ya kodi na tozo kama inavyofanyika kwenye nchi nyingine ili liweze kukua na liweze kuweka mahesabu yake sawa. Shirika letu sasa hivi linasomeka kwamba ni shirika la deficit, halina thamani, lakini ni kwa sababu ya kurithi madeni makubwa ya nyuma.
Hivyo kama serikali tunakwenda kulitua mzigo wa madeni makubwa, lakini pia tutalipa unafuu wa kodi na tozo ili liweze kukua. Sote tunafahamu kuwa biashara ya ndege ni ngumu. Tutajitahidi kusoma mwenendo wa biashara hii ulimwenguni na kuepuka mambo yote yasiyo na tija kwa shirika letu. Hatutakubali kuona shirika linaendelea kupata hasara baada ya uwekezaji mkubwa tulioufanya. Tutawekeza kwenye kupata rasilimali watu wenye uwezo na weledi wa kuendesha shirika kibiashara. Na hii ina maana tunakwenda kulifanyia uchambuzi wa kina na kuhakikisha tutakao waamini kuliendesha shirika ni watu wenye weledi na wataweza kuliendesha shirika kibiashara.
Kuhusu swala la korona, Rais Samia amewataka Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari zinazoshauriwa na wataalamu kukabiliana na korona.
Kuhusu ugonjwa wa korona, kama mnavyofahamu, ugonjwa huu umeathiri dunia nzima, na ubaya zaidi ni kwamba janga hili linapungua na kurudi tena, na linaporudi linarudi katika mifumo tofauti. Mpaka sasa bado hakujawa na dalili za kupatikana kwa tiba ya maradhi haya. Njia pekee iliyopo ni kujikinga na maradhi haya kwa kuchukua hatua mbalimbali za kinga na tahadhari. Hapa nchini tumekuwa tukifuata miongozo kadhaa ya kinga inayotolewa na wataalamu, na kwa kiasi fulani kutumia njia zetu za asili au tiba asili tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza, kushusha kiwango cha maambukizi. Hata hivyo, tumeamua kuunda kamati ya wataalamu ambao kwa kushirikiana na taasisi za afya na zile za kikanda East Africa na SADC wataliangalia swala hili kwa undani, kufanya uchambuzi wa kina na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua na jinsi ya kuendelea kupambana na maradhi hayo. Hivyo basi, wakati tukisubiri majibu ya kazi inayofanywa na kamati iliyoundwa, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari zote zinazoshauriwa na wataalamu. Na waomba kila mmoja awajibike, kwani ulinzi wa afya yako unaanza na wewe mwenyewe.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amekemea tabia ya baadhi ya watu ambao wamekuwa na tabia ya kuandika taarifa za kichonganishi kuhusu kifo cha hayati Rais Magufuli na kuwataka wahusika endapo wana taarifa za maana wawasilishe, naye atapokea.
Nimekuwa nikiona kwenye mitandao na nadhani wanaofanya hivyo wanajua kwamba hatutaweza kuwapata, wanatumia mifumo hiyo huko mengine ambayo bado hatujawa na uwezo ya kuwatafuta, lakini niwaambie tutawatafuta. Nimekuwa nikiona kwenye mitandao taarifa za uchonganishi. Taarifa tuliyopewa na madaktari wetu ya kifo cha mpendwa wetu ni kutokana na tatizo la udhaifu wa moyo ambao ameishi nalo kwa takriban miaka 10. Kuna watu wanajitokeza katika mitandao huko, fulani na fulani na fulani wamempa sumu, fulani na fulani na fulani walikuwa wametega kitu hiki. Sasa mimi niwaambie, kama wana taarifa za maana waje tuwasikilize. Vyombo vya upelelezi na uchunguzi vipo, waje tuwasikilize. Short of that, wasimame kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Taarifa wanazozitoa ni za kugonganisha koo na koo, makabila na makabila. Ni hivyo, waache kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Lakini kama wanajizatiti wanafanya hivyo kwa sababu hatutawapata, basi warudi tu kwa Mungu wao wakajiulize kama hili wanalolifanya lina uhalali au lina maana gani. Warudi tu kwa Mungu, kwa sababu nao ni viumbe pia. Hii ni mara yangu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu, au nchi hii ni mara yetu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kupata rais mwanamke. Kwa sababu hiyo, ninajua watakuwepo baadhi ya watu kama nilivyosema mwanzo wenye wasiwasi kwamba kutokana na jinsia yangu sitoweza kuyatimiza yote niliyoyasema hapa. Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke. Hivyo basi ninajiamini kuwa nina uwezo wa kuliongoza taifa hili. Nataka niwaambie kwamba mwendo ni ule ule.
Na msikilizaji, ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Watanzania kwa ujumla, ambapo Watanzania katika maeneo mbalimbali walitulia tuli kufuatilia hotuba hiyo ya rais, takriban dakika 92 ambazo rais alitumia kueleza masuala mbalimbali na dira ya mwelekeo wa serikali yake ya awamu ya sita na mambo mbalimbali ambayo atafanya kwa Watanzania katika awamu ya uongozi wake. Lakini wachambuzi wa mambo nchini wamepongeza hotuba ya rais wakieleza kuwa ni hotuba yenye kuonyesha mwelekeo na serikali yake na iliyogusa nyanja zote. Mchambuzi wa mambo hapa nchini Dr. George Kahangwa amezungumza nasi na kueleza ama kuchambua hotuba hiyo ya rais.
Ni hotuba yenye kutia matumaini na yenye kuonyesha wazi mwelekeo wa serikali yake, na katika kuzungumza kwake ameonyesha wazi kabisa kwamba serikali hasa hasa huwa inafanya nini, na haikuwa kinyume na matarajio ya wanaoelewa kwamba haya ndiyo ambayo rais anaweza akayazungumza na akaweza kusema vipaumbele vya serikali yake. Imekuwa ni jambo jema kwamba Mheshimiwa Rais amezungumzia masuala ya kiuchumi na mikakati itakayotumika katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda vizuri. Ameeleza vizuri sana masuala ya kilimo, na ukiangalia hiyo ni hotuba ambayo imesheheni sana neno kilimo, kilimo, kilimo. Yaani kati ya maeneo ambayo ameyazungumza sana ni swala la kilimo. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kwamba ndani ya hiyo hotuba kuna kipaumbele cha uchumi, lakini kupitia sekta ya kilimo.
Kwa mara kadhaa katika hotuba yake amekuwa akimtaja mtangulizi wake ambaye ni hayati Dr. John Pombe Magufuli. Pengine hii ina maana gani hasa katika swala la uchambuzi?
Hilo lilikuwa linaonyesha jinsi anavyoheshimu kazi iliyofanywa na mtangulizi wake hayati Dr. Magufuli, lakini ikiwa linaonyesha pia kwamba kuna mwendelezo kabisa kabisa wa kile ambacho kimefanywa na serikali ya awamu ya tano. Umeona kwamba pia rais amejitahidi kugusa nyanja mbalimbali ikiwemo huduma za jamii, masuala ya afya na elimu, na amezungumzia juu ya utumishi na hata yale ambayo yamekuwa yakijadiliwa, watu wakiangalia kwa mfano miradi ya mikakati kwamba hii itakuwaje, labda kipaumbele kitabadilika kitakwenda huku. Ni vizuri kwamba rais ameweza kueleza wazi na kuitaja kabisa kwa majina ile miradi ambayo ni matarajio ya wengi.
Katika siasa amezungumza swala zima la kukutana na viongozi wa vyama vya kisiasa. Pengine hili tunalitazama vipi hasa?
Tutarajie kwamba sasa pengine hata yale malalamiko ambayo yamezungumzwa sana na vyama vya siasa hususan vya upinzani yatapata nafasi ya kujadiliwa, na hata ule upepo wa kusema labda sauti ilikuwa inafungwa sana huenda ukaondoka.
Ameeleza pia kwamba hotuba hiyo imegusa masuala mbalimbali, imekata kiu ya Watanzania na matumaini ya yale ambao walikuwa wanategemea kutoka katika hotuba ya rais.
Unajua tulivyo wengi, mamilioni ya wananchi, inawezekana kabisa kuna watu ambao labda walikuwa wanasubiri na hili lisemwe na hili lisemwe na hili lisemwe, lakini lugha iliyoko ndani ya hotuba ya rais wakati mwingine inakuwa na maneno ambayo yamebeba kilicho kipana zaidi. Unaweza ukaona kwamba ameweza kuzungumza mambo yanayotuhusu sisi wa Tanzania ya ndani, lakini amezungumza pia yanayowahusu wale ambao wangependa kuingia Tanzania.
Ni sauti ya Dr. George Kahangwa, huyu ni mchambuzi wa siasa na mambo mbalimbali hapa nchini, akichambua kwa uchache kuhusiana na hotuba ya rais, kubwa zaidi akipongeza na kueleza kwamba hotuba hiyo imeonyesha mwelekeo wa serikali yake, lakini pia imegusa nyanja tofauti tofauti.